Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia, ametupa nafasi mimi na wewe kuweza kujumuika tena mahali hapa katika chaneli hii kwa ajili ya utukufu wake. Na siku ya leo ningependa kuongelea kitu ambacho kinaitwa ambukizo la neema. Ambukizo la neema, impartation. Maisha yetu kama wanadamu tunapitia changamoto nyingi sana ambazo kuna muda kama mwombaji, kama mtu wa Mungu ambaye umeamua kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, lakini unafika mahali changamoto zinapozidi kuwa nyingi, shida zinainuka na haujui namna ya kutoka. Kuomba unaomba lakini hakuna majibu. Sadaka unatoa lakini hakuna majibu. Umehangaika makanisa na makanisa, bado tatizo lako limeshindwa kutatuliwa. Na wakati mwingine unaweza ukawa unaomba, unaomba leo, kesho unapata majibu, kesho kutwa linainuka jingine. Umekuwa ni mtu ambaye haujiamini asilimia zote. Kuna muda utakuwa na ulinzi, kuna muda utajikuta kama ni mpweke, upo mtupu peke yako. Na kuna wakati shida na matatizo, changamoto mbalimbali, misukosuko inakuwa ni mingi kiasi kwamba inakumeza, hauwezi kuinuka. Shida zimejaa, matatizo yamejaa, changamoto, majaribu yamejaa, yanakuandama yote mwenyewe. Lakini moyoni mwako ama ndani yako kuna neno moja tu ambalo umelishikilia kwamba kuna siku Mungu atanisaidia. Haya mambo yote yatapita, hayatabaki kama yalivyo. Kwa wengi wanakuwa na huu msemo ambao unawafariji siku zote kwamba sitabaki kama nilivyo, haya mambo yatapita, yataisha. Lakini ni miaka na miaka inazidi kwenda, haya mambo hayapiti, yapo pale pale. Suluhisho lake wengi wanashindwa kulijua. Wafanyaje? Kama ni maombi wameomba, kama ni sadaka wametoa, kama ni ujenzi wa makanisa wamechangia, lakini bado mambo ni magumu, bado shida ni nyingi. Na muda mwingine wanawaza hivi vitu vitaisha lini? Haya mambo yataisha lini? Kwa hiyo yanapoinuka mambo kama haya, wengi wanakosa msaada wa kuwasaidia, na wakati mwingine pengine hawajui, ama wengine wanajua ila wanapuuzia, na kuna kundi jingine wanajua na wana uhakika lakini bado hawakiamini kile kitu ambacho wanakijua. Japokuwa wana uhakika kitu fulani ni hivi na hivi, lakini wanafika mahali wanapinga hichi kitu kwamba hakipo. Kama Mungu yupo, Mungu namuomba, yeye atanijibu, yeye atafanya. Lakini tuangalie jambo moja katika Biblia yetu, katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili ile sura ya pili na kuanzia mstari wa 8. Wafalme wa Pili sura ya pili na ule mstari wa 8. Tutaangalia kwa ufupi, japokuwa ukitaka kujua historia kamili ya habari hii unaweza ukaanzia kwenye ule mstari wa kwanza kwa muda wako, lakini kwa sasa tuanzie mstari wa 8. Biblia inasema, Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Kwa Biblia inasema alikuwepo Eliya na Elisha, wakafika mahali pana mto mbele yao na hakuna daraja.
Lakini Eliya anasema, mstari wa 8 anasema Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Lakini ukiendelea mstari wa 9 anasema hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Mstari wa 10 anasema akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona ulipati. Mstari wa 11 anaendelea na kusema, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Mstari wa 12, naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Mstari wa 13 anasema, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Mstari wa 14 anasema, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipopiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapa tunaona kitu hiki ambacho wakati wa Eliya wa kuenda mbinguni ulikuwa umefika na Mungu anamhitaji Eliya. Lakini Eliya akaona huyu ni mwanangu wa kiroho ambaye kabla sijaondoka angalau nimpe nafasi aombe jambo lolote nimtendee kabla. Na alipomwomba Elisha akasema, naomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Ukiangalia vizuri hapo, Elisha hakumwomba Mungu kwamba Mungu, ninaomba niwe na upako kama Eliya, ninaomba niwe na neema kama ya Eliya. Ila alimwambia mwanadamu mwenzake, ninaomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Kwa watu wengi wamekomaa na maombi kumwomba Mungu kila kitu, na wanasahau ya kwamba Mungu kuna vingine ameshaviweka ndani ya watu. Inamaanisha kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya mtu ili kikusaidie wewe. Unapoenda kumwomba Mungu, mbinguni hakipo, alishakitoa, kipo duniani pamoja na wewe. Kwa unaomba kitu ambacho Mungu mwenyewe hana, tayari ameshakupa. Amekupa, kiko wapi? Amekuwekea ndani ya watu. Unahitaji neema fulani, unahitaji baraka fulani, unahitaji kitu fulani. Hivyo vyote viko ndani ya watu. Namna gani unaishi na watu vizuri ndio itaamua kitu gani ukipate, kitu gani ukikose. Kwa hapo tunaona Elisha na Eliya walikuwa na ukaribu. Eliya akimwambia Elisha, kaa hapa nisubiri. Elisha anakataa akisema, tutaenda wote, sitakuacha, sitabaki hapa. Kwa hiyo kuna namna Elisha alikaa vizuri na Eliya, na kuna kitu wakati wote Elisha alikuwa anakihitaji kutoka kwa Eliya, japokuwa Elisha hakumwambia kabla, ila alipopata nafasi akamwambia Eliya ya kwamba naomba sehemu maradufu. Kwa hiyo inamaanisha mwanzo Elisha alikuwa anatamani vitu vya Eliya, mambo anayoyafanya Eliya alikuwa anayatamani. Lakini usikute Biblia haijasema, lakini unaweza kukuta yamkini ameomba mara kuomba, Mungu naomba niwe kama Eliya, naomba niwe kama baba yangu wa kiroho, naomba niwe kama huyu. Lakini miaka yote ameomba hakuna kitu. Alipopata nafasi ikabidi amwambie, naomba sehemu maradufu ya roho yako. Ndipo Eliya akaiachilia akasema, endapo utaniona hiyo hilo uliloliomba utalipata, lakini usiponiona hautapata. Kwa hiyo Elisha alimuona Eliya wakati anaondoka. Kwa hiyo lile ombi ambalo aliliomba akawa amelipata, kwa sababu Eliya alishairuhusu kama endapo utaniona utalipata. Kwa ukija kwenye ule mstari wa 13 anasema pale, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Anasema akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akapiga maji akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Kuna kitu hapo ambacho nahitaji ukione. Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Inamaanisha alifanya maombi kupitia neema iliyo juu ya Eliya. Hakufanya maombi kwa neema yake yeye binafsi. Kunapotaja Mungu wa mtu fulani, manake unatumia neema na vitu ambavyo Mungu aliviweka kwa yule mtu, hautumii neema yako. Kwa hiyo inamaanisha inafika mahali unahitaji ambukizo la neema, neema ya mtu fulani ifanye kazi na kwako. Je, hapa Elisha alishindwa kumwomba Mungu bila kumtaja Eliya? Kama ambavyo watu wengi wanafanya maombi, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, hivi na hivi na hivi. Hakuna siku umetaja Mungu wa fulani. Hakuna siku umeingia kwenye maombi ukasema, Mungu wa Atanas Claus, nitendee 1 2 3. Hakuna siku ambayo umefanya maombi kama hayo. Kwa inamaanisha siku zote unaomba kupitia neema yako tu. Ndio maana inakuwa ni shida hata kuinuka kutoka kwenye hali fulani fulani za maisha yako, kwa sababu kuna mahali Mungu wako kwa viwango vyako hauwezi kuvuka, hauwezi kupenya. Unahitaji neema ya mtu ambaye tayari ashakuwa na viwango vikubwa kuliko wewe ili uvuke kiurahisi. Kwa hapa Elisha anasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Akapiga maji na maji yakagawanyika. Uwe na uhakika ya kwamba kama asingeita Mungu wa Eliya, asingetumia neema ya Eliya, huenda japokuwa ni nabii, lakini angeomba katika ule mto pembeni, kwenye ukingo wa ule mto, angeomba miaka na miaka na maji yasingegawanyika. Kwa nini? Kwa sababu hivyo viwango, hiyo neema yeye hakuwa nayo, ila alikuwa nayo Eliya ambaye ni baba yake wa kiroho, mlezi wake. Kwa yeye alitambua kwamba hapa kwa neema yangu nikita Mungu wangu naomba unipasulie haya maji, itakuwa ni ngumu, lakini nikita Mungu wa Eliya, Mungu wa baba yangu, atashuka, kwa sababu hicho kitu kipo kwa baba yangu, hakipo ndani yangu. Lakini mimi kwa sababu ni mtoto wa fulani, naweza nikatumia neema ya baba yangu. Kwa wengi wanakuwa na ubishi, Wakristo wengi wanakuwa ni wabishi, wakijiamini ya kwamba wao wamekamilika kila kitu, kwamba wakiomba chochote kwa Mungu atatenda, lakini sivyo. Sawa, Biblia inasema ombeni lolote mtakalo mtatendewa kwa jina langu. Haimaanishi chochote ambacho utakiomba kwa jina la Yesu basi utakipata. Kinachofanya vitu vitendeke ni viwango vyako na neema yako, aina ya neema ulionayo, karama ulizonazo. Biblia inasema mtawekea wagonjwa mikono nao watapata afya, watapona. Lakini sio kila mtu anaweza kuponya mgonjwa. Unaweza ukanukuu huo mstari, lakini mgonjwa akabaki vile vile asipone. Kwa nini? Sio kwamba hujaomba au sio kwamba hujataja jina la Yesu, ila kwa sababu hiyo karama wewe hauna.
Ila akija mwenye karama ya uponyaji akitamka neno moja, mgonjwa anainuka. Haimaanishi yeye ni muombaji sana kuliko wewe, ila vitu vilivyo ndani yake. Wanadamu tuna karama zilizo nyingi, karama mbalimbali, na karama zinatofautiana. Huyu anayo hii, hana hii, mwingine anakuwa nayo hii hapa, ile pale hana. Kwa lazima ujue kukaa na yule mwenye karama fulani, mwenye huduma fulani, mwenye kitu fulani ambacho wewe hauna. Eliya alikuwa ni nabii, Elisha ni nabii, lakini ukienda kwenye viwango, ukienda kwenye karama, wametofautiana. Eliya ana karama kubwa na nzuri ambazo zilimvutia Elisha, japokuwa wote ni manabii. Kwa hiyo ilimlazimu Elisha akae vizuri na Eliya ili kile kitu ambacho Eliya anakifanya na yeye afikie viwango vile na yeye akifanye, akipate. Kwa hiyo wanadamu hatufanani, hata ukilazimisha hatufanani. Kwa lazima ukubali kunyenyekea, ukubali kujishusha, ukubali weka vyeo vyako pembeni, kila kitu weka pembeni, kaa chini ya mtu, nyenyekea. Kama na kitu fulani ambacho nakipenda, kaa vizuri na huyo mtu. Ikiwa ni mtumishi fulani, jiambatanishe naye kupitia sadaka, kupitia maombi, unamwombea na yeye anakuombea. Hivyo ndivyo namna ambavyo neema zinaambukizika. Hauwezi ukasema natumia neema ya mtu fulani kama hujajiunganisha na huyo mtu, hajaruhusu itumie. Elisha alitumia neema ya Eliya kwa sababu Eliya alitamka, kama utaniona basi hicho kitu utakipata. Kwa unavyoita Mungu wa mtu fulani, hakikisha kwamba umekaa vizuri na huyo mtu, mna mawasiliano mazuri, mna mahusiano mazuri, mnaishi vizuri, kila kitu mnafanya kwa ukaribu. Kwa haimaanishi utaje tu Mungu wa mtu fulani, Mungu wa Eliya, Mungu wa Musa, Mungu wa nani. Hivyo viwango vyote duniani vipo. Watu kama akina Eliya, akina Musa wapo duniani, tunaishi nao. Lakini unaweza ukaomba leo ya kwamba naomba niwe na upako kama Musa, kama Eliya, kama sijui Samueli, na miaka na miaka ukaomba na haupati. Kwa nini? Kwa sababu watu kama hao Mungu amewaweka katika majira haya ili wewe ukae nao karibu, ili yamkini muda mwingine wakuwekee mikono wakuombee, au muda mwingine wakutamkie tu neno na ile neema ije juu yako. Lakini unakazana na wale watu ambao hawapo. Kwa ugonjwa ama shida ya watu wengi wa Kristo, wanaamini vitu vya manabii wa miaka hiyo wa kwenye Biblia na hawaamini walioko nyakati hizi. Ndio maana inakuwa ni ngumu kwao kupokea vitu vikubwa. Ukiangalia katika Agano la Kale, Mungu alitenda mambo makubwa sana na ajabu ambayo katika vizazi vyetu hayatendeki. Haimaanishi yule Mungu hayupo, ni yule yule, ila hatumpi nafasi. Hatumpi nafasi. Kuna vitu ameviweka tuvitumie, hatuvitumii. Tumeshikilia vile vitu vya kale ambavyo saizi havipo. Ila Mungu amewainua watu kama wale wa miaka ile, tunashindwa kukaa nao vizuri. Ndio maana matatizo hayaishi katika maisha yetu. Kila siku shida zinainuka, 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 na watu ambao Mungu amewaweka hatuwatumii. Mara nyingi tunawasema vibaya, tunawatukana, tunawatendea kila lililo baya kuhakikisha hawainuki. Wivu umetawala. Kumbe huyo akiinuka anainua na maisha yako. Wewe unamdidimiza, unamkandamiza, unamchafua, unamsema vibaya kwa watu mitandaoni, hauonyeshi hali ya kumsapoti. Lakini kila siku unakuwa mtumishi niombee, mtumishi niombee. Kitu gani wewe umemsapoti huyo mtumishi ili akuombee?
Kitu gani umejiunganisha na maombi yake ili Bwana mtumishi, natoa sadaka hii, naomba uniombee 1 2 3. Kitu gani ambacho kitamshawishi Mungu wake kukutendea wewe? Kitu gani kitamshawishi Mungu wa huyo mtumishi akutendee? Kwa lazima pawepo na kitu ambacho kitamshawishi Mungu wa huyo mtu. Ile neema mpaka ije kwako lazima kuna gharama umelipa. Elisha alilipa gharama. Maisha yake yalikuwa karibu sana na Eliya. Alipoteza muda mwingi. Huenda angefanya shughuli nyingine, lakini alikuwa akiambatana na Eliya muda wote, wako pamoja, hataki kubanduka pembeni yake. Ile nayo ni gharama ya muda, alilipa gharama. Ndio maana ilikuwa ni rahisi kupokea vingi kutoka kwa Eliya. Ya maisha angekuwa kila mtu anakaa nyumbani kwake, hakuna kutembeleana, hakuna muda mtakutana, mtaongea, mtafanya hivi na hivi, mtafanya kazi kwa pamoja. Vitu kuhama ni ngumu, ila kwa wale watu ambao wameshibana, wapo karibu sana, muda mwingi utawakuta wako pamoja, lazima utakuta tabia zao zitafanana. Ilikuwa ni rahisi kwa watu kumfananisha Petro na Yesu kwa sababu muda mwingi walikuwa wakizunguka pamoja. Mitume 12 sio wote walitembea na Yesu muda wote. Kuna muda Yesu akawa anachukua mitume wachache anapandisha nao mlimani, kina Petro, Yohana, Yakobo. Sio wote 12, kuna muda wachache alikuwa anatembea nao, lakini Petro akiwemo. Ndio maana wakasema huyu naye ni miongoni mwa huyu, kwa sababu Petro alibeba tabia, sura fulani ya Yesu mwenyewe. Kwamba ukimwangalia Petro matendo yake, ukimwangalia na Yesu, kuna connection, kuna muunganiko fulani unaupata katika ulimwengu wa roho, hata katika ulimwengu wa mwili kuna udhihirisho fulani unaona kwamba huyu mtu babake wa kiroho atakuwa ni fulani. Naamini ya kwamba umeelewa na umebarikiwa kwa somo hili, na tukutane katika sehemu ijayo katika mwendelezo wa somo hili kiundani zaidi. Usikose kufuatilia mwendelezo ama mtiririko wa masomo haya katika hii part 1, na usikose kuangalia part 2 ambayo itaenda kiundani zaidi ili uelewe namna ya vitu vya rohoni vinafanya kazi, namna neema zinafanya kazi. Mungu akubariki na asante kwa ajili ya muda wako. Kama huja like na kusubscribe channel, fanya hivyo ili usipitwe na mtiririko mfululizo wa masomo yajayo. Mungu akubariki na shalom.